Baraka za Yesu Kristo wa Ngomeni.
The blessings of Jesus Christ at Ngomeni.
Kwa majina naitwa Mosi Ali. Nilikuja hapa tarehe 15 mwezi wa 8. Nilipokuja hapa nilikuwa nasumbuliwa ndani ya miaka 14 na miezi karibu 5 kasoro tufanye. Nilipokuwa
Na ulikuja unasumbuliwa na nini?
Nilikuwa nasumbuliwa na tumbo na kumwaga damu ndani ya miaka yote hiyo. Ndani ya miaka 6 nilikuwa nimelala kabisa kitandani, siwezi fanya chochote.
Damu ulikuwa unamwaga na ndoo na kikombe. Hebu ongea. Ulikuwa una
I've been suffering in a
Nilikuwa na bridi
Okay, sawa.
duration of 14 years.
hospitali Muhimbili kwa Dr.
I was having abdominal pains together with
Hamili, Mikocheni, hospitali zote nimezunguka.
Ehe.
Lakini hakukuwa na chochote kilichokuwa kinaonekana.
a menstruation flow that wasn't able to stop.
Nikipewa dawa labda hospitali nimepewa dawa, damu inakata mbele inatoka nyuma.
It was
Madaktari wanauliza hii damu inakuwa vipi?
coming out both
Kwa sababu mbona inatoka na nyuma? Wakiangalia hamna tatizo lolote.
on my front side and through the back opening too.
Manake inatoka kwa njia ya uzazi ya kawaida ya wakina mama na njia ya haja kubwa nayo inatoa.
Ndio. Yaani nikipewa dawa, kama dawa imepewa labda imesimama mbele inatoka nyuma. Kwa hiyo nimehangaika.
Sasa sijaelewa.
Yaani nilipata hilo tatizo. Baada ya kupata hilo tatizo nikaenda hospitali zote karibu Dar es Salaam, nimezunguka na hata mikoani.
Ehe.
Nilipokuwa hospitali Muhimbili na hasa kwa Dr. Amili na kwa Dr. Masawe Temeke, tatizo linapimwa ndani ya tumbo halionekani, niko sawa sawa.
Ehe.
Lakini na bleed kiasi kwamba nabaki na damu mbili na damu moja, mpaka madaktari wanasema wewe una damu ya ndege alafu unaishi.
They weren't able to identify my problem.
Kwa hiyo tatizo halionekani, kensa hakuna, chochote hakuna.
They can see the problem that I'm suffering from.
Wakinifanyia labda dawa ile kuchomwa sindano kwenye paja, damu kama inasimama, ikisimama kidogo tu basi inasimama mbele inatoka nyuma. Kwa hiyo
Maana yake ni kwamba inaacha kutoka kwa njia ya kawaida ya kina mama, inatokea njia ya haja kubwa.
natoka nyuma, Kwa hiyo madaktari wanaitana grupu, wanajadiliana, hawapati majibu.
My menstrual flow was frequently and continuously coming out from both the front and the anal opening.
Tatizo hamna. Nimeenda kwa Dr. Masawe akaniambia nilipofanya ultrasound tena. Akanambia wewe dada, hebu rudi. Akanambia kuna kitu iko ndani ya tumbo yako ndio inavuta damu kutoka ndani ya mwili inaingiza katika mfuko wa uzazi. Lakini bado na mimi inanishangaza kwa nini natoka na nyuma. Kwa hiyo baada ya pale nikatoka hospitali, imeshindikana kabisa. Nikaambiwa nifanye operation. Nikamwambia daktari imenifanyeni tu operation. Akasema hapana Mosi, kama utafanya operation matatizo atakupata makubwa zaidi ya hili.
Treatment from the hospital. They even recommended if I would have undergone an operation, the situation would have been worse.
Nikamwambia hapana, mimi bora nife kwa sababu hivi nishachoka miaka yote, muda unakwenda, umri unaondoka, kila kitu imefirisika, viwanja vyangu, pesa, kila kitu, ikiwemo na kutengwa na ndugu na kila kitu, manake nahangaika mwenyewe.
I used all my costs, my
Damu inatoka mfululizo.
Mfululizo, siishi na damu, yani mimi nimeishi sana na maji.
savings, my investments,
Maji ya kisha ndo mtihani. Yani maji ya kisha yani huwezi chochote.
so that I can be able to treat myself. To an extent, I was even isolated from my
Kwamba huwezi hata ile kukaa unakuwa huwezi.
Baada sasa ya kuchukua hatua na kufika hapa madhabahuni,
relatives.
Baada ya kuchukua hapa kuhangaika, nimeenda upande wa pili, nimeenda mpaka nchi za Afrika, hakuna mafanikio yoyote.
Ulienda
Nimekwenda mpaka nchi za Afrika kwa ajili ya matibabu
nchi mbalimbali
mbalimbali za Afrika.
I traveled across different
Ehe.
Hakuna chochote kinachofanyika.
African countries to seek for help, but I wasn't able
Ukienda kwa waganga sana sana wananiambia da, afadhali umekuja wewe utusaidie.
to get a relief of my situation.
Sana naambia nyie vipi? Mimi tena niwasaidie nyinyi inakuwa vipi? Kwa hiyo mtihani umenichukua muda mrefu sana. Mpaka ilipofika mwezi wa 8,
Kuwasaidia manake ni wewe kuwa mganga.
sijui sio kuwa mganga, yani anasema wewe umefika, sisi tunaona wewe utanisaidia mimi tatizo langu. Sasa mimi nimekuja na matatizo afu nikusaidie wewe na kusaidia vipi?
Mganga wa kienyeji sasa.
Waganga sio mmoja kuhani, waganga.
Wana matatizo yao sasa wanataka uwasaidie.
Basi nika nimefika, acha tu nikatishe kidogo.
Ehe.
Nimelala, baada ya kulala mwezi wa 8 nimeenda sehemu kaambiwa wewe mama umehangaika sehemu nyingi. Hakuna sehemu yoyote ambayo unaweza mtu akakusaidia. Upate mtu mwenye karama sana. Na nikiangalia naona kuna mtu utakutana naye sio karibu, sitaki shilingi yako wewe nenda. Kweli niliondoka nimenyong'onyea kwa sababu hapo watu wanapokelewa wanasaidiwa. Ananiambia mimi sina cha kukufanyia, labda wewe unifanyie mimi.
They said that they weren't able to help me.
Basi nikawa nimerudi nyumbani sina pa kwenda, nimekaa tena nangojea tu naangalia hatima.
I am the one that I'm supposed to help them.
Sikio nimelala ndo nakuja kuoteshwa na kuja kuota kwamba kuna mtu ananiambia wewe matatizo yako ushangaika muda mrefu.
Na nilikuwa nakwenda madhabahu fulani siwezi kutaja. Anaambia huwezi kumaliziwa tatizo lako kule. Tatizo lako ngoja nikupeleke uende huku. Nikamwambia wapi? Akanambia ngoja. Akapotea. Baadaye tena pale pale niko usingizini. Akaambia twende nikuchukue. Akanichukua akanipeleka sehemu kulikuwa kuna miti miti. Kama vile mfano ilivyokuwa pale posta ukiingia ardhi zamani kuna macorrugation, ndio ilikuwa hivyo hivyo. Sasa nikawa nimestuka pale. Kawaida yangu nikiota naangalia saa, naangalia saa saa 9. Nikasema sasa hii sehemu mimi niende wapi? Kwa hiyo nikakaa kama wiki natafakari, sipati jawabu. Siku hiyo ikatokezea, nimeamka asubuhi nimesali. Nilipoamka kusali, nilipomaliza huwa nafanya dua kwa muda mrefu. Kasikia sauti inasemesha usifanye dua kwa muda mrefu, kapande gari uondoke. Nipande gari niondoke, naelekea wapi? Kapande gari, sauti kapotea. Nikapanda gari, nikaondoka, nikapanda gari. Panda gari sijui napokwenda. Nikafika pale Rangi Tatu terminal. Nikakuta tena nasikia sauti, ingia magari ya Mbezi. Nikaingia kwenye magari ya Mbezi. Napokwenda sipajui. Wakati nimekuja na gari mpaka nimefika maeneo hapo katikati hapo Kimara Kimara.
This place, but a voice was talking to me inside me to come through this place.
Sasa namuuliza konda, eti huku sehemu moja nasikia sauti inanisemesha Ngomeni, Ngomeni. Sasa nasema Ngomeni, ndio wasema Ngomeni eh.
Kwa hapo ulijokuja kuisikia kabisa ngome ya Yesu
And I have never been at this place before.
Sijaisikia, sijamsikia kuhani Musa, ila
wala kumsikia kuhani Musa. Unasikia tu sauti na kusemesha ngomeni.
Ngomeni.
Ehe.
Nilipofika kamwambia konda, shangia kwenye gari, eti hapa kuna Ngomeni, ngome ya Yesu ni wapi?
I should go a place called Ngomeni.
Akanambia basi ushafika, nikifika kituo nitakuonyesha. Bahati nzuri kulikuwa kuna dada mwingine nilimkuta mle ndani. Akaniambia kwani wewe mgeni? Nikamwambia ndio mimi mgeni. Akanambia basi kaa hapa tutashuka wote. Tukashuka wote ndo nikaja hapa. Nilipofika hapa nimeingia ndani. Kweli nimefika, nilikuwa baada ya nauli sina pesa yoyote. Akanambia sasa inabidi upate vifaa kama vipi vitakatifu. Nikamwambia kama vipi na vipi, mafuta na maji. Nikamwambia mi bora nimepajua, kwani baada hapa ibada itakuwa lini tena? Akanambia Jumanne na Ijumaa. Basi nitarudi. Wakati nimekuwa nimekaa pale, nikasikia simu yangu muamala umesoma.
Hapa hapa madhabahuni.
Niangalia hapa hapa madhabahu.
Ungenyanyua tu mikono yako juu ukapiga mikono mizito.
I received
Unapofika madhabahuni miujiza inaanza. Sema amina kubwa.
an alert, and I wasn't financially stable at the moment, but I received money miraculously, and I did not know where it was from, but it was enough for me.
Basi nikamwambia yule dada, naona pesa imeingia. Akanambia haya, sijui nani haijaonyesha vinatoka, lakini kiasi itanitosha kununua vifaa. Nikatoka zangu nje nikamuuliza Tigo Pesa, akanielekeza nikaenda. Wakati nilipokuwa hapo nje kulikuwa kuna miti hapo kwenye hizo flame wanazojenga baba sasa hivi. Ndio ile idea zinanijia, hii ndio sehemu nimeota, hii miti si ndio hii. Nikashatoa pesa nikarudi
Kwa manake ni kwamba sasa ukaona ile miti kwamba ndio hapa Ngomeni.
ndio ile sehemu ndio hapa.
Kumbe hujaja hapa kwa bahati mbaya, kuna maelekezo Yesu amekuvuta kutoka kule ulikokuwa. Hebu sema tena amina kubwa. Woo!
Nilipo basi nikanunua, akanielekeza duka nikaenda. Nilipofika dukani nikanunua mafuta ya sumaku, kanunua na maji chupa moja, pesa ilikuwa haikutosha kwa sababu nauli aliondoka muda mbaya na mimi nakaa mbali. Nikamwambia nitakuja kununua Jumanne.
I was able to get the anointing oil from this place.
Nikarudi, nilipofika pale dukani, nilivyoangalia ile duka ikanijia tena. Wakati nimejenga Gongo la Mboto, nakaa Gongo la Mboto, huku nilinunua kiwanja Kigamboni. Wakati nimeanza kusimamisha ugeni Kigamboni, nikasema mbona mashaka yamekuwa mengi, madhira yamenizidi, shida moja kwa moja tafrani, niko peke yangu, kila kitu yani kimeharibika, pesa zangu, kila kitu, mali zote zimeondoka. Nilipofika hapo dukani ikanijia tena kumbukumbu nyingine, nilimuota kuhani kama takriban kuanzia mwaka jana nikirudi nyuma, ndani ya miaka 6 au 7.
Wakati hujamuona kabisa.
Sijamuona kabisa wala simjui. Basi pale nikasema ile si ndio duka mimi niliona.
Kwa nini kilikupa kumbukumbu kakumbuka ile ndoto?
Items
Ile mandhari ya duka, huku kuna duka la vifaa vitakatifu na huku duka lingine.
at this place. I remembered a dream that I once had like 6 years back, that I saw the man of God in my dream like twice, and I got a certain picture
Ile duka la huku kaangalia, ikanijia picha kabisa kama mtu analeta television. Nikawa naangalia, kasa ile duka mbona nimeliota miaka 7 au 6 nyuma.
Uliliona miaka 7 nyuma.
about this place without even stepping at this area, at this place.
Wewe nyanyua tu mikono yako juu. Ungenyanyuka kwenye kiti chako ukapiga mikono mizito, ongeza na vigelegele vikubwa.
Put your hands together for Jesus. Put your hands together for Jesus Christ.
Tikisa jirani ya kulia na kushoto, mwambie jirani, mwambie siko hapa kwa bahati mbaya.
Tell your neighbor.
Ai!
Basi nikanunua vifaa, nikaliangalia lile duka, nikarudi hapa nikakaa.
Nilipofika hapa nikamwambia yule dada, na sijakutana naye mpaka leo. Nikamwambia unajua hiyo duka mimi nimeshaikuota miaka 7 ya nyuma imepita. Nikiwa nimeota niko kule Kigamboni najenga, yani nimehamia kabisa, lakini wakati huo bado ndio kwanza nimenunua tu kiwanja pamoja na madhira yangu yote niliona.
Miaka 7 iliyopita. Sasa baada ya kuchukua na vifaa vya kiroho sasa
Nimekaa pale sasa ndio namwambia kwamba kipindi naota nafukuzwa na watu wengi kundi. Kuna mwanamke kama Malikia katega wigo wake mkubwa, yani kila sehemu mimi sina pa kutokea. Ndio nilipomuona kwani amevaa suruali nyeusi na shati design ya kama cadet, lakini sio cadet, ni mix fulani hivi. Lakini akawa amenifungulia mlango kwenye hiyo duka sasa. Kafungua ile, kakamata ardhi, akafungua pale kwenye duka kuna mlango. Akanambia kwa sasa hivi huwezi fanya chochote, ingia huku kakae mpaka hii hali itulie, alafu ndo utakutoa, utatoka, utarudi kukaa. Nikamwambia kwa nini usinipe uwezo wangu ule niliokuwa nao mwanzo, akinifukuza hivi nilikuwa naweza kuamudu hawa? Akaniambia kwa sasa hivi mapema sana. Akafunua wale wanakuja watakunishika pale akufika. Nikatumbukia ile ardhi, nikipanda hivi kimekaa square. Lakini alikamata kwa mkono wake mmoja akafunua watu hivi. Nikaingia kule chini, rrrr, chini kuna mji, ule mji kuna magari kila kitu. Lakini mimi yu mgeni. Sasa nasema huku mimi nitaishi, nani atanipokea? Asiwezi kukaa huku. Nikawa nafikiria sasa watoto wangu na kule, nikatoka. Narudi namkuta pale. Wale vijana wale walikuwa wanauza dukani wawili, na pale kwenye duka kwa vijana wawili kwenye vifaa takatifu. Nikasema kwamba huku mimi nitakaa na nani? Akanambia hali sasa hivi ni mbaya sana kwako, huwezi kukaa hapa. Lazima kaa kwanza huko, utapata watu, utaishi tu vizuri. Akanambia wewe unajua mbishi? Nikamwambia sio mbishi, kwa watoto wangu. Akanambia watu sasa wanakutaka wewe kwanza. Basi mimi nikatoka, yeye akawa ameondoka. Sasa pale wakawa wanakuja wanakaa, ni mkoa nimeshakamata wale wote wakaondoka, na yeye kwani akaondoka. Mimi nikaamka, kuangamka kama kawaida yangu, nikaangalia saa nikakuta saa 9. Sasa nikawa imepotea kabisa. Nilipokuja hapa ndio hiyo yote nikawa nimekumbuka, yani hapo nimeikatakata. Ndio nimekumbuka. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Baada ya kufika hapa, kwanza kabisa nilikuwa na kifungo ambacho cha gerezani, manake ile kivuli changu kilikuwa kuzimu. Jinsi nilivyokuwa na pawa na nini, kila kitu kilikuwa kushne. Sina chochote, siwezi fanya chochote.
Ehe.
Nikakuta siku hiyo ilikuwa ibada ya chumvi ya kukoga. Nilipopewa ile chumvi nikaenda koga siku 3. Siku ya 3 nikahisi sio mimi tena, yani kila kitu, ule uzito, lile jizigo lilotwishwa, vyote vikawa vimeondoka.
Vyote vikapotea.
Was delivered through
Vyote vimepotea.
Ehe.
the anointing salt that was given out to be used within 3 days.
Basi nikarudi nimepaka ile mafuta ya sumaku. Wakanasa wanaume wawili na mwanamume mmoja nyuma ya dirisha ya nyumba yangu.
When I used it, my body was
Wakanasa moja kwa moja mafuta ya
Wamenasa.
released and delivered from suffering.
sumaku, wakanasa.
And at the same time, two men were
Ongeza tena amina nyingine kubwa.
Sasa mimi yu mgeni sielewi mfanye nini.
captured
Nikaangalia ni usiku. Sasa wanaongea lugha, ile lugha sio lugha huwezi kuelewa, sio lugha ya kitu, yani sio lugha ya binadamu hivyo kawaida.
beside my house, and they were speaking a language that I wasn't able to understand.
Baadaye nikahisi nataka kutoka, nikapigwa kama kitu hivi, nikarudi tena hakuna kutoka, nikarudi kakaa pale. Mimi nawaona wao mpaka baadaye akaongea Kiswahili, wakasema huyu ameenda wapi? Huyu leo amefanya nini?
Ehe.
Sasa katika mwanamume yule mmoja nilipohamia tu pale, yule mwanamume alishakuja kutaka kunibaka, nikamkamata kwa mikono akakimbia. Akakaa kama mwezi, akarudi tena. Siku arudi tena nilimkamata, sijui na nguvu gani. Kikiri kakara akachurupuka, lakini hakuweza kunifanya chochote.
Baada sasa ya kuendelea kutumia vifaa vya kiroho kutoka madhabahuni,
Kutumia vifaa vya kiroho, baada ya wale pale walipoondoka nikawa nimekaa, nimetumia vifaa vya kiroho. Kulikuwa kuna hali ile ambayo nilikuwa damu imeshakuwa imeshakata kama miezi 2 kabla sijaja hapa, ndio huyo mtu aliniambia ni kwamba wewe kaka utakutana na mtu ndio atakusaidia, hakuna mtu anaweza kukusaidia. Ile hali ikawa nakaa tumbo linaniuma sana, ile hali ikawa imepungua kabisa, lakini kwa siku tumbo linakuwa linaniuma. Muda mwingine likisharuka, lakini sio kama vile mwanzo lilivyokuwa. Sasa baada ya kuja tena hii juzi kushika msalaba, katika yule adui ananipiga mimi vita, maana kwenye ukoo amealifu pale, amenifanyia jeshi kubwa. Kwa hiyo kuna watu ambao kwa macho kabisa nawaona na wanazungumza mpaka live. Acha kugusa msalaba, kuna bibi ambaye alikuwa anakuja pale nyumbani anafosi vitu fulani, akitaka kitu aombi, anakuja kuchukua kibabe labda mchaichai vitu.
baada ya kugusa sasa msalaba,
Sio akagomba mtoto wangu, nikamwambia usibizane naye. Sasa siku ile ilikuwa kwanza Ijumaa baba aliweka ile ibada ya mafuta. Nilipowekewa mafuta nimerudi nyumbani.
Ehe.
Nataka kuingia kwenye chumba changu, kakuta wadudu wamejaa mlango mzima. Sasa pale nikaingia. Nilipotoka asubuhi ya pili yule bibi napita pale, maki ni njia kubwa, ananicheka. Mimi nikageuka akamwangalia hivi, alikuwa anaosha vyombo.
Na ulipogusa sasa msalaba, nini Yesu amefanya?
Ndio nakuja namaliza hiyo.
Ehe.
Sasa nilipokuja pale namwangalia nikapita, mimi nikamshukuru tu Mungu nikaondoka. Ile Ijumaa ilikuwa. Jumamosi, Jumapili nimekuja kugusa msalaba, nikaomba yote aleta wale wadudu. Yeyote aliyokuwa amekuja kanileta wale wadudu wanifanye chochote virudi kwake, na aliyeleta na anawatuma afe kabisa, ni asimuone kabisa hapa duniani. Nilipotoka hapa nikaondoka. Nimefika nyumbani saa 9. Saa 9 nilipofika nikapita pale pale, nikasema saa hapa ninakuwa ndio nitakutana nao kama nilivyokutanaga nao. Nikaondoka. Nimefika nimelala. Imefika asubuhi, Tongo ananiambia umelala eh. Yule bibi alikuwa anabishana na sisi hapa nyumbani amekufa. Kama
Kakata moto, nyanyuka kwenye kiti chako, chapa mikono iliyojazo, ongeza tena vigelegele vikubwa, sema amina kubwa.
Service of touching the cross of Jesus Christ, my enemy passed away
Ngome ya Yesu
na
that was
Na sasa mtesa akawa amekata moto.
against me.
amekata moto.
Na ile tatizo ambalo limekutesa sana, damu kutoka damu kwa muda mrefu, nini Yesu amefanya kwako?
Lile tatizo
La kutokwa na damu baada ya maombi, nini Yesu amefanya?
Baada ya tatizo le pale ilikuwa imetaka kurudi tena kwa spidi, ikawa imekata.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, kansa,
Leo leo kansa yako inaondoka bibi, usilie.
Leo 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 leo.
roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Hatua za karama, hatua za vipawa. Hey, sema naenda. Naenda.
Kuhani Musa anakuambia
Madhabahu zinaogopa, ndio, lakini madhabahu ya ngome ya Yesu yenyewe ina agano na Yesu, haiogopi kuchokoza maagano yote.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0685264252 au 0715506787. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.